Nimemwona ndugu yetu Mwigulu anasema yeye anaendelea kusisitiza kwamba kama mtu hajaridhika aende zake Burundi tu. Amerudia tena.
Wanasema baada ya kiburi huja maangamizo, na ungekuwa na society ambayo inajali sana maisha yake, pengine Mwigulu angekuwa na seek asylum kwa sasa. Sasa
Ila yeye sasa anasema vice versa. Yeye anasema kwamba nimesema wakati ule na narudia tena, anayeona nanyanyaswa ahamie Burundi.
Unaweza ukasensi uhusiano wake na rais, unaweza ukasensi hayo maneno anaweza akawa anasikia wapi, kwa sababu kama una rais kwa mfano
Ndio.
ambaye mnakutana naye kwenye vikao vya baraza la mawaziri, na unafahamu waziri wa fedha ni waziri muhimu katika serikali, kwa sababu serikali haiwezi kuendeshwa bila pesa.
Ndio.
Una chama ambacho kinatarajia kura na sio wizi na unyang'anyi. Chama ambacho kinatarajia kwamba kitakuwa kwenye ushindani hivi karibuni katika chaguzi ya local government na general election. Viongozi wake wangekuwa wanaamini kwamba uchaguzi wao unaamuliwa na kura, wa viongozi wake wangekuwa wanafanya utafiti sio tu wa kauli njema, wangekuwa wanafanya utafiti wa shughuli njema za kiutawala za kisiasa kwa ajili ya maendeleo ya watu, kwa sababu peke yake hivyo ndio vingekuwa vigezo vya wao kuendelea kufulfill their mission ya kulead na ku provide leadership na vision. Sasa kuna hawa tunawasema, tunawagombeza, tunawashtaki, lakini ni muhimu sana wananchi wajue kwamba wamesababisha haya mambo, na hii dharau imesababishwa na umma, culture ya umma katika kureact mambo ya msingi. Leo usiku mimi leo nilipoteza usingizi saa 6 leo. Nikawa nawaza mambo nasoma kwenye social media, nawaza ujinga mwingi unaoendelea sana.
Ndio.
Nasikia hasira kali sana kwenye moyo wangu. Nikasema najitengaje na haya maumivu kabisa, nakwambia Maria. Nikasema najitengaje na haya maumivu ya kubeba hii mizigo.
Maskini pole.
Mbona kama life yangu imepoteza testi for a very long time. Nimeumia, nimekimbia, wa familia imeishi kwa mashaka muda mrefu, watoto wanatuma mpaka leo, hata akiona askari wa kizungu anajua sasa. Sema sasa Mungu, unajitengaje na haya maumivu? Mbona kama watu wa umma ama culture ya watu no. Then nikapata jibu haraka haraka tu kwamba huwezi kujitenga na haya maumivu, the struggle should continue, na kila mtu lazima awe na wajibu tu wa kusema na kuwajibika. Sasa una nchi ambayo kwanza uchaguzi hauamuliwi kwa kura. Umeona kama huyo mpumbavu huyo Maera, mpumbavu sana. Umeona ile statement yake kuhusu election ya Kenya.
Yaani mimi natafuta video kabisa. Nimeshtuka kweli.
You look at that statement.
Ndio.
Unajua uchaguzi wa 2020 ulivyokuwa, watu wamekufa Maria, watu wamekuwa vilema, watu wamefilisiwa, watu wametolewa, ulikuwa ni uchaguzi wa kishenzi na wa hatari wenye maumivu.
Ndio. Ndio.
Watu wako jela mpaka leo wamefungwa maisha kwa sababu ya mpumbavu kama huyu, mshenzi kabisa. Alafu anatoka anatoa statement ya kejeli kutaka kujustify waramia mbaya kama ule. It's very sad kwamba statement kama hiyo inatoka, alafu magazeti ya Tanzania, vyombo vya habari vina iko kama ni statement muhimu kutoka kwa mtu muhimu. Sasa siku tutakapoacha kutukuza wauni, wajinga na hypocrisy, unafiki, ili watu wajutie kuwa wanafiki, ili watu wajutie kuwa waongo, Sio wajutie kwa sababu anaonekana. Dhamira. Dhamira. Dhamira, yani kwamba Maria, mimi kuna vitu sivifanyi si kwa sababu sionekani. Dhamira. Naanza kuwa na ugomvi na nafsi yangu kabla sijawa na ugomvi na nje.
Ndio. Ndio.
Yani nikifikiria kumwonea mtu. Leo nilikuwa na zozana na mke wangu hapa, ananiambia nilikuwa na bageni kitu fulani. Yeye hata kubageni dhamira yake imecarry so just. Hata mimi nikibageni too much kitu huwa anahisi kama hivyo sasa unamkandamiza mwenzako. Nikamwambia no, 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 jifunze. Namwambia jifunze kati ya human right activism na biashara. Hivyo unakandamiza mwenzako. Kwamba dhamira, tukiwa na dhamira njema kwamba huhitaji public ikuone kupractice wema.
Ndio.
Sasa hii imesababishwa na nini? Hii imesababishwa na wananchi. Na wananchi mwelewe, mnatusikia hapa. Wewe statement kama hiyo Mwigulu hawezi kuitoa kama wananchi ambao ina watu active. You can never. Kwanza chama chako kitakufukuza chama, kwa sababu utakisababisha kukosa, utakisababishia kuwa unpopular kwenye coming election. Kwa maana yake chama chako kitakufukuza. Wananchi wako mahali ambako wewe ni mbunge watakuchukia, maana yake hutachaguliwa. Lakini statement zako zitabaki kwenye kumbukumbu. Maana yake watoto wako utajenga future mbaya dhidi ya watoto wako kwenye kupursue their dreams. Wanasema huyu mtoto nani? Huyu mtoto babake alikuwa mkatili sana, atakuwa na DNA zake huyu, hebu achane naye. Na ndio sababu Maria, unaona watu ambao wazazi wao pengine katika hizi nchi zilizoendelea wakinoti wazazi wao walikuwaga na mienendo ambayo haifai, wanajaribu sana kufanya kazi za charity kwa jaribu ya ili wa clean ile evil imagination juu ya generation ya kwao.
Ndio.
Sasa haya mambo yote haya ya kauli za viongozi, ya kutawaliwa kwa matozo ni wananchi. Leo mimi nilitweet nikasema wananchi wanaonewa wako wapi? Hao wananchi wanaonyimwa mishahara wako wapi? Hao wananchi ambao wanaweka pesa benki, akienda kutoa pesa yake anakatwa kodi, wako wapi? Hawasemi. Na hao watu hawasemi, ni walimu, ni madaktari, ni manesi, ni polisi, ni wanajeshi. Hao ndio wanapelekewa pesa kwenye account za benki, especially mishahara. Angalau entrepreneurs yao wanaweza wakafanya maneuvering mbalimbali. Hao watu hawasemi, hao watu hawaongei, hawajisikii vibaya kuonewa, hawajisikii vibaya kudhulumiwa. Unafikiri Maria unafanyaje? Kitu cha kufanya ni kuendelea, sababu sio watu wote wanaoua wanasaidia nchi. Huwa ni watu wachache wenye commitment. Ni sisi ambao tunaona hii shida, kutokufikiria ku give up even a 1% ya kile tunachokiamini. Yani tuwe, anasema Steve Harvey kwamba ukiwa jehanamu au ukiwa jehanamu au simami, unaendelea kumove ili utoke jehanamu. Sisi ni kuendelea kupiga kelele, lakini wanaosababisha hizi kauli za kejeli wanaosababisha ni wananchi. Leo nimesema asubuhi kwenye Twitter yangu moja kwamba reaction ya wananchi kama haiwezi kuwa serious kwenye vifo vya watu, kwamba inaandika tu maiti kadhaa za okotwa, maiti kadhaa zimefanywa hivi, watu wauawa kituo cha polisi, polisi yapiga risasi majambazi watano, polisi yapiga risasi wa kurushana risasi majambazi watatu Samora Avenue.
Kwenye viroba. Ndio.
Hujasikia kurushana risasi, ila unasikia kwamba polisi wamerushana risasi, polisi wapiga risasi bla bla, watu wakufa. Hata ukamataji wa jeshi la polisi siku hizi ni assassination. Ni kama kuna order imetolewa, shoot to kill. Wananchi wapige. Dar es Salaam vijana watano wapotea, familia zao zalalamika. It's a family, it's not the country. Hebu niambie wewe umepoteza kaka yako, alafu eti unalalamika wewe uliyefiwa, wewe ambaye mume wako amekimbia. Nchi iko quiet, watu wako quiet. Na niombe niseme kabisa, wananchi mnaonisikia hapa, watieni moyo sana watu walioko mbele ya hii kazi.
Ndio.
Watieni moyo sana watu walioko mbele ya hii kazi, kwa sababu kuna culture na Na tabia za watu ambazo zina frustrate kweli thinking kwamba hawa watu mpaka lini hawa, mbona waeleza? Sasa watu kama hao, huyu Mwigulu alikuwa waziri wa mambo ya ndani wakati viroba maiti wakina Beni wanapotea. Huyu mtu alitakiwa nyumbani, alitakiwa nyumbani, amewajibika. Alikuwa waziri wa mambo ya ndani wakati maiti zinaokotwa, watu wanaumia, watu wanakufa. Alichukuliwa hatua gani? Badala yake amepewa wizara muhimu zaidi ya fedha. Sasa kama kipindi kile yeye ni waziri wa mambo ya ndani, maiti ziliokotwa, akasema hizi maiti hatujui ni za wapi sisi, labda zimetoka huko Ethiopia. Hata kama hizo maiti zingekuwa zimetoka wherever, mention wherever, mention wherever. Hata kama hizo maiti zingekuwa zimetoka huko Maria, kuna mwili wa binadamu unaweza ukawa taken for granted.
Ndio.
Maria, mimi naona hizi nchi unajifunza hadhi ya, sio ya binadamu, hadhi ya mnyama.
Haiwezekani.
Nimekuja kurealize eti mpaka kuna mahali hapo wanachukuliwa mbu ambao wanateswa kwenye families. Alafu ukitaka kwenda kuadopt unajaza makaratasi ya kuadopt mbwa kuliko unavyojaza makaratasi ya kumjali binadamu Tanzania. The sense of human rights iko beyond. Yaani mimi kuna vitu najifunza hapa, nasema nitakuwa kiongozi mzuri sana kuishauri chama changu kuelekea kwenye polisi za uchaguzi mkuu mwaka 2025. Mbwa anavyopewa thamani nchi hii, mbwa anavyopewa thamani nchi hii, mti unavyopewa, tawi la mti likidondoka, konseni yake, mbwa mnyama, paka, konseni yake. Kuna vituo nimesema Maria hapa, mimi nilienda nikasema let me see if this thing is working in this country. Na ndio nasema watu wanaokuja huku na kurudi, wanaokuja kama shule, mara nyingi nafikiri hawawezi kurealize, hawawezi kujua hizi mifumo ya utawala inafanyaje kazi na inajali vipi human rights.
Ndio.
Na ndio nikanotice Maria kwamba huwezi kutransform nchi yako kama fundamentally, principally hujajali human rights.
Kweli.
Kwa sababu kinachofanya ucreate ubunifu, kinachofanya ufikirie ubunifu ni pale unapowishi happiness kwa watu wako. Na ndio maana neno the pursuit of happiness kila rais wa Marekani kwenye kampeni atazitumia. Atasema nitafanya hivi, nitafanya hivi, but and the pursuit of happiness. Sasa ukiona ile art ya human rights, art ya kupenda vitu, kujali vitu, hiyo ndo itazaa ubunifu, itazaa nia njema, itazaa creativities, kauli zitapimwa. Sasa una mtu alikuwa waziri, watu wanakufa, wanafanya nini? Sasa nyie mnamshangaa Mwigulu, Mwigulu anawashangaa nyie. Mwigulu alishawahi kuulizwa bana, hizi maiti zinazokotwa pembezoni mwa bahari ziko wapi? Zinatoka wapi? Akasema hatujui, sisi zimeshaharibika haribika, sisi hatujui. Wakati Mwigulu anasema maneno hayo, kumbuka Prime Minister Majaliwa alikuwa ana kipindi kile, kipindi hicho maiti zinaokotwa, Ben Saanane anapotea. Prime Minister alitengeneza kamati ya kufanya ya kutafuta kujua mambo mabaki ya Farujoni, kama yule Farujoni, unakumbuka skendo Farujoni?
Ndio.
Na wakasema wataagiza wataalam kutoka South Africa kupima DNA.
Naikumbuka sana.
Wewe niambie, kulikuwa kuna issue mbili. Kuna issue ya maiti zinaokotwa kila siku, kuna maiti ya watu wanakufa Kibiti, kuna issue ya watu kupotea issue, lakini jambo muhimu likawa ni kutafuta watu wa kupima DNA ya mnyama, wakati binadamu hakuna anayejali. La watu wamekuja kuwa waziri, unatarajia anafanya nini? Waziri wa fedha unatarajia anafanya nini? Kauli zake mimi sizishangai, ila lazima tujishangae sisi kwamba tumeruhusuje kama taifa, tumeruhusuje viongozi wetu wakatufanya sisi watu wa shelf. They cannot even treat their family. Hawezi kubehave hivi kwa wake zao na waume zao the way wana behave kwetu. Mtu anasema, ataamka anasema kuanzia leo bima za afya zimekatwa, ama unapewa bima ya afya na kwenda hospitali unaambiwa dawa hii hakuna. Kuanzia leo maduka ya dawa yote yaliyoko pembeni za hospitali nchi nzima yamefungwa. Afanye analysis ya consequence, afanye analysis ya mgonjwa anayetafuta dawa anakwenda kuimiss, alternative haijatengenezwa. Madhara yake ni nini? Madhara yake sio suffering, ni kufa, ni kufa. Maria, kuna umaskini wa kupindukia hapa. Nilikuwa naongea na daktari mmoja, watu mpaka anaandikiwa dawa dozi labda ni vidonge 20, anaamua kununua robo dozi. Maduka madawa anaanza kuuza dawa kwa sababu mtu anasema sina pesa, nisaidie mwanangu, niuzie hata robo dozi. Kwa manesi na madaktari wanakiuka misingi ya utaratibu ili kuponyesha maisha ya watu.
Kuna poverty ya hali ya juu, kuna umaskini, kuna watu wanakandamizwa, kuna injustice, kuna unrighteousness ya hali ya juu.
Maskini.
Angalia wananchi, angalia, nimeangalia juzi Simba Day. You get mad. Angalia hizi population, angalia mpaka hata wao vijana ambao nafikiri wao wana sense. Hawa you know hawa. Angalia their lifestyles. Angalia concern yao about others. Maria, if today we decide kwamba tuna relax, tunaamua tunadili na mambo yetu, we become a billionaires tomorrow. Yani mimi niamue na concentrate tu na biashara zangu. Na achana siasa, sigombani sijui na Majaliwa, sigombani na Samia, sigombani na usalama, na kuja hapo na kuwa chawa. Hao watu watoto hao vijana wote wa CCM wanalamba miguu wote hao.
Ah, rahisi.
Sababu hata akili ya kutafuta hela hawana. Nakwambia wote hao, yani wote hao, wote hao, wote wote. Na dada zao wote naweza nikaoa ikiwa lazima. Nakwambia hawana akili ya kutafuta hela zaidi ya uchawa. Lakini tuna riski kwa sababu tunaona jambo muhimu kwetu sio tu ownership ya property. Jambo muhimu kwetu ni kuown thawabu na kupigania maslahi bora ya nchi ambayo mtoto wa mtoto wako ataishi katika hiyo nchi. Mtoto wa mtoto wako hata kuja kusaidiwa na nyumba ulionao kijijini kwenu mahakamani. Mtoto wa mtoto wa mtoto wako atasaidiwa na haki atakayoikuta mahakamani, atasaidiwa na bunge huru litakalokuwa na uwezo wa kutetea mwananchi, atasaidiwa na rais ambaye atajali watu na haki zao kuliko vitu na sifa. Haya ndiyo mambo muhimu ya kupigania kama urithi, na tukimiss kwenye hiyo focus hatuwezi kujenga positive culture katika taifa. Na hili ndio tatizo ambalo limetokea miaka iliyopita. Kuna mtu mmoja hapa nimemsikia anamwongea Nyerere, yani kila akimwongea Mkapa nasikia, lakini jamani, sio kwa nia mbaya, lakini uoga. Hao watu wamefanya makosa, sema wamefanya makosa. Wametudisappoint, sema wametudisappoint. Hatuwezi kufundisha watu kuwa waadilifu kama hata kuongea tu sisi wenyewe tunaofikiri ni activist tunaongea kwa mipaka na mafumbo, mambo ambayo yako wazi. Nyeupe inapaswa kuwa nyeupe clean, ili watu wajifunze. Sasa leo una nchi ya watu hawana aibu kabisa, hawana aibu, hawana aibu kudanganya. Una nchi ya watu ambao hawaoni aibu kuiba. Una nchi ambao viongozi una 90% ya vijana wenye degree na masters wapambe, wapambe. Angalia institutions za serikali, upambe, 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 uchawa tu, uchawa, uchawa. Yaani imefika mahali mwanaume anaamini hawezi kusurvive bila kuwa close na sisi. Yaani una mwanaume, wewe mwanamke ulioko hapo, una mume wako kwamba anaamini kwamba yeye hawezi kuishi bila sisi. Yaani una mwanaume ambaye anaamini hawezi kuishi bila kuwa mpambe wa Mwigulu ama mpambe wa Januari ama mpambe wa Nape Nnauye. Mwanaume gani huyo? Avae dera basi. Mwanaume gani? Una mwanamke ambaye anaamini yeye hawezi kuwa mwanamke shujaa bila kuwa mpambe wa serikali. Lazima tuondoe hiyo kwamba no, my survive and my success in my country haitategemea favor ya watawala, itategemea misingi ya haki iliyowekwa. Aidha mimi na Samia ni maadui, as long as sivunji sheria nitafanya biashara Tanzania, as long as sivunji sheria nitapata tenda serikalini kama nina qualify, as long as sivunji sheria nitaweza kama hatujafika tukalazimisha taifa likafika katika sura hiyo, upambe utaendelea, upambe utaendelea, upambe. Angalia kwenye social media huko UVCCM, wapambe, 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 mpaka saa nyingine wakiongea unatamani kuona midomo yao, sijui labda wamepaka upambe mtupu. Sasa umejenga hiyo culture nchi nzima. For the last 5 years hiyo culture imejengwa kwa nguvu sana. Sasa hivi hiyo culture inaendelea. Actually kilichobadilika, hakuna kilichobadilika zidi ya hati ya upambe wakati wa Magufuli na wakati wa sasa. Ndio hiyo wamejua kushinda uchaguzi, hatuhitaji kura. Ili tushinde uchaguzi tunahitaji kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Fanya nini? Mweke huyu Kingai kuwa DCI. Huyu atakuwa royo kwetu. Mweke huyu Wambura kuwa IGP. Huyu alikuwa kina Beni wanapotea wakati kitu gani kitu gani kitu gani kitu gani. Kwa hiyo hawa
Yeah. Ehe.
waweka watakuwa royo hawa, na watakuwa royo sio kwa sababu tutawatuma kuwa royo, hatutawapa maelekezo, wata protect the government in power, kwa sababu hii serikali ya Chama cha Mapinduzi ni security yao. Kwa kimsingi royalty inajengwa kwa sense na act of security, kwamba Maria, mimi nakuweka wewe kuwa IGP, Kwa sababu ulikuwa DCI wakati mimi nafanya uovu. Manake wewe ukienda kwa IGP, manake wewe utahakikisha chama changu na watu wetu wanaendelea kuwa madarakani ili wewe salama. Kwa sasa hivi actually utawala wa nchi, polisi, usalama na jeshi litataka CCM iendelee kutawala kuliko umma na kuliko viongozi wenyewe wa CCM, kwa sababu kwao ni security, kwao ni protection, kwa sababu watu wanajua leo CCM ikitoka madarakani, wakaja watu wengine wanaofikiria, pengine tunaweza tukaulizwa masuala ya Kibiti, pengine tunaweza tukaulizwa masuala ya kina Ben Saanane, pengine tutaulizwa masuala ya kina Zora Gande, tutaulizwa masuala mengi ya msingi. Wananchi wameruhusu hizi system kuwa hivyo. Actually kimsingi ukifikiria tulipotoka na tunakokwenda ni gizani kuliko tulikotoka. Yaani mimi ukiniuliza mimi kwamba tulikotoka na tunakokwenda wapi ni giza tororo, nitakwambia tunakokwenda ni giza tororo kama watu hawataamua leo. Kama watu hawataamua leo kuchange their behavior, Maria, tuna wakati mgumu siku za usoni kuliko unavyoweza kuimagine, kuliko ambavyo unaweza kuimagine. Lazima wanawake na wanaume waamue kwamba hatuwezi kuwa na viongozi wa kipumbavu, na namna pekee ya kuamua kuzuia upumbavu katika leadership ya nchi ni wananchi kusimamia uchaguzi kwa gharama yoyote ile. Wananchi wasipojua kusimamia uchaguzi, serikali iliyoko madarakani ikajua wananchi tusipowatendea vyema wataamua uchaguzi katika chaguzi zinazofuata, serikali itaendelea kufanya na kufanya, kwa sababu sio nyie mnaiweka. Actually, serikali ya Chama cha Mapinduzi inaingia madarakani kwa process ya kura, lakini haingii madarakani kwa uchaguzi. Inaingia madarakani kwa uamuzi wa vyombo vya dola. Ni mpaka tutakapoondoa uamuzi wa dola kuweka serikali madarakani, na yawe ni matakwa ya umma kuweka serikali madarakani, then tutapata viongozi ambao watajua maana ya umma. Ukipata viongozi wanajua maana ya umma, Maria, utakuwa makini. Labda nikwambie tu kwa mfano, na notes hichi kitu, toka wanawake wameanza kupigania equity na kwa muda mrefu sasa, siku hizi utaona watu wengi, hata viongozi wa kisiasa mahali popote duniani, wakijaribu kuongea wanakuwa sensitive na mambo ya gender.
Ndio.
Sijui kama umenote hicho kitu. Ni kwa sababu wanawake wamekuwa sensitive, wameendelea kupiga kelele, wamepiga kelele.
Ndio.
Sasa kati ya mwanamke hakuna tofauti kubwa kati ya mwanamke na mwanaume katika nchi zilizoendelea, katika msingi wa fikra, sio maumbile, na katika msingi wa kazi, kwa sababu wanawake katika hizo nchi wameshow kwamba it's possible na wamefanya kazi na wamepiga kelele juu ya nafasi zao. Wananchi wakitaka uchumi wao uwe bora, maisha yao yawe bora, ni lazima wajifunze kuilazimisha serikali kufikiria. Huwezi kulazimisha, huwezi kujifunza serikali namna ya kufikiria kama hujajenga kwamba uchaguzi ndiyo fundamental issue na kwamba hakuna namna utaweza kuniibia kura. Ukiiba kura yangu, nchi hii itaingia mahali pagumu. Kama hatuna hiyo sense, hii kauli aliyosema Mwigulu zitasemwa sana, zitasemwa sana, na hawana pesa, hawana pesa, wanafanya promotion ya vitu vidogo kwa vitu vikubwa sana. Utawaona akipokea watu 10 wakatua uwanja wa ndege, matangazo ni makubwa sana, utafikiri nani, utafikiri Dubai imehamia Tanzania. Propaganda kila mahali. Huwezi fanyia propaganda uchumi, Maria, huwezi fanyia propaganda uchumi, utakupi down. Sasa hivi shida, kutakuwa na shida kubwa ya chakula, kuna climate change, hawaoni hao watu. Wanaweka na maparachichi, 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 wanakata miti milioni 2 kila mwaka. Unakata miti, una cut down miti milioni 2 kila mwaka. Unaangalia maparachichi, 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 maparachichi. Hakuna hiyo sekta ya kilimo haiwezi kuwa sustainable wakati mnaharibu mazingira kila mwaka. Kiwango cha kuharibu mazingira Tanzania na kiwango cha matumizi ya mkaa Dar es Salaam. Niliangalia, nafikiri natafuta hiyo takwimu na naweza nikaipata, kiwango cha matumizi ya mkaa Dar es Salaam kwa mwezi, Maria. Ngoja nikusomee hiyo takwimu.
Sawa.
Nimeipata. Nimeipata. Dakika moja tu.
Sawa.
Nafikiri naogopa nina
Hebu rudia tena, ni takwimu ya wapi?
matumizi ya mkaa Dar es Salaam kwa siku na matumizi ya yani mkaa Dar es Salaam yani labda niseme hivi, matumizi ya mkaa Dar es Salaam kwa siku yanaweza yakawa yanazidi matumizi ya umeme katika nyumba za binadamu kwa kawaida kwa siku. Na mtu mmoja alimuomba hii takwimu mimi, Na nilikuwa kwenye mahali fulani tunaongelea masuala ya mazingira hapa hapa, ananiambia bana, sawa, lakini nakupa hizi takwimu, lakini usizitumie huko.
Mhm. Ndio.
Akaniambia usizitumie huko mkuu, kwa sababu biashara ni mkaa mkubwa sana, tuna dili ya kupeleka mkaa Dubai, ni billions of money.
Mhm.
Mkaa unaokatwa kwa siku, misitu inaokatwa ile Singida yote ile, Morogoro yote inakuwa desert ile, Manyara.
Ndio. Ndio.
Ukiona mkaa gunia moja, jua kuna msitu umefyekwa.
Mm.
We niambie una watu wanahimiza kilimo alafu wamesahau mazingira. Hicho kilimo kinakuwaje sustainable?
Na haiwezi.
Hicho kilimo kinakuwaje sustainable? Yaani ukiangalia crisis ya climate change Tanzania ni kubwa kuliko US na China. Lakini angalia mikaa inayopangwa barabarani.
Mm.
Anzia hii Dar es Salaam yote Maria, mpaka actually nchi nzima barabarani. Mpaka sio bunge tulikuwa tunanunua. Mimi kila nikitoka Dodoma nilikuwa nanunua mkaa. Ukitoka bungeni, mkaa atakupigia simu na mkaa.
Mm. Ndio.
Unapakia kwenye buti nyuma, unapeleka mkaa nyumbani. Mkaa gunia moja Maria ni sijui siku ya mita ngapi za miti. Nakumbuka hii miti ya mikaa inakatwa ikiwa midogo.
Ndio. Mm.
Kwa maana yake hii yote Morogoro inakuwa desert. Hii wapi inakuwa Tabora yote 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 hii. Sasa unaona kwamba hata kwenye policy ya kilimo hawaja address tatizo la climate change. Kilimo kinakuwaje sustainable? Sasa imagine tu kwamba Tanzania wakianza kuimport mahindi watengeneze unga. Unga wa ugali kilo moja, kilo mbili hapa Canada $7.
Mm.
Hivi na assume mimi nani atanunua unga pale Tanzania kilo 5, dola kilo 2 $5. Mshahara kwa mwezi shilingi 120,000. Na atanunua tukianza kuimport unga. Unaangalia hakuna. Unaangalia nchi hii, nilisema ungekuwa na watu wanaofikiria Tabora, Morogoro, Katavi, Kilimanjaro. Na hii mimi niliongea hata na kipindi kile cha niko bungeni kwenye kamati ya viwanda na biashara. Sema jamani, twendeni mimi niwapeleke kijijini kwetu kwa mama yangu, anatumia biogas. Ana ng'ombe watatu hapo nyuma. Sijawahi kumnunulia gesi ya mtungi. For the last 7 years ago, 8 years ago.
Mm. Mm.
8 years ago. Mpaka anaenda kufungulia zile pipe, anaogopa tanki lake litabasti. Una ng'ombe kila familia, anzia Musoma, Mwanza, Shinyanga, Tabora, Kilimanjaro, Mbeya, Rukwa, Iringa. Kila familia ina ng'ombe, ina mbuzi.
Mm.
Hiyo teknolojia sio teknolojia kubwa, ni teknolojia zinafanywa na vijana wa Sido, Nido, wa Sido sijui hawa, Tirito sijui hawa.
Mm.
Unajiuliza miti imekatwaje wakati kulikuwa kuna natural, kulikuwa kuna biogas ingeweza kusave hiyo purpose.
Ndio.
Hata kama wangekata miti sio kwa kiwango kinachokatwa sasa. Kwa hiyo yale mavi ya ng'ombe yanasambaa kuwa vumbi na gesi inaishia huko. Hakuna thinkers.
Mm.
Hakuna thinkers.
Ndio.
Hawa vijana kazi yao ni kupiga tai, kutafuta kupashua ofisi kubwa. No thinkers. Na hakuna thinkers kwa sababu siasa ambao ndio utawala wa nchi unaamliwa na wizi wa kura.
That's true.
Kwa hata kwenye mashindano, hata katika mashindano kuanzia kwenye referendum, mtu anasema mimi nikishapitishwa na kamati kuu, nikishapitishwa na kamati kuu, mimi ndio nitakuwa kiongozi hapa. Ilitakiwa kuwepo na block kwamba haijalishi umepitishwa na nani, wananchi huko wataamua. Ungepata thinkers. Dunia yote hii ina shift kutoka kwenye fossil fuel yote. Afrika nilikuwa naangalia kina fulani, mtu ameandika kwamba wanasema ukubwa wa bara Afrika na ukubwa wa Ukraine, alafu vita imeanza, Afrika inaanza kupiga kelele, ngano, chakula bwana, saidia chakula, tunakufa. Ile kati yote Manyara yote ile inamea ngano ile. Tunanunua ngano Canada, tunanunua ngano Ukraine.
Mm.
Hakuna watu wanaofikiria. Hakuna watu wanaofikiria kabisa katika hiyo nchi. Na Maria, mimi nakuambia hivi, mimi nimekaa bungeni Maria, mimi nakuambia unaweza ukawapiga ngumi mle ndani mle kwenye zile kamati za bunge.
Ndio.
Hakuna thinkers. Na actually hawajui kama wafikirii. Hawajui kama wafikirii kabisa. Sasa ndio sababu unashangaa mtu akikaa hivi, bana, tutapata wapi fedha? Matumizi ya nchi yameongezeka, gharama zimeongezeka, mafuta yamekuwa ghali, maofisi ya wakati ofisi wakati wa fedha na nini, gharama za kuendesha ofisi zimeongezeka kwa sababu kuna inflation. Tunafanya nini? Chanzo cha haraka haraka kiko wapi, mheshimiwa waziri?
Tozo.
Tuwafuate kwenye ATM. Huyu ni mchumi, huyu ni mchumi tu daraja la kwanza. Mnaenda kwenye deposit za watu mnachukua cash. Kinachotokea ni nini? Unapunguza deposit benki. Ukishapunguza deposit benki, Maana yake ni kwamba benki inakosa pesa kwa ajili ya kufanya lending. Na benki, commercial bank zikikosa pesa kwa ajili ya kukopesha, maana yake ni kwamba unaua private sector, unaua traders.
Ndio.
Na ukiua traders unaua ajira zako, ukiua private sectors unaua employment cycle, unaua NSSF, unaua compensation fund, unaua bima ya afya. This guy man, yani aisee, Mungu wangu sijui yani sijui Mungu yuko busy na Syria atuangalie. Yani na huyu ni nao ni wachumi wanakaa. Sasa mama tuongeze yani hapa. Wewe niambie kelele tu, unatoa pesa unakatwa, ukituma unakata, ukiweka unakatwa. Hawa jamaa wanakatakata wanakatakata. Mimi nakwambia wasikie tu wa Tanzania. Endeleeni kuwa hivi mlivyo. Sisi tunasema na tutachoka kwa sababu hatufanyi tena kwa ajili ya nchi, tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwamba ni thawabu kufanya kazi hii ya kupigania watu, na kwetu sisi inaleta faraja hata kama tunapita kwenye matatizo, kwamba tuna rejoice. Rejoice ni zaidi ya kuwa happy. Rejoice ni when you get happy hata katikati ya matatizo, even in the midst of trouble unafurahi.
Ndio.
Hiyo ndio inaitwa rejoicing. Sisi tuta rejoice tu, tutaendelea kufurahi.
Ndio.
Mtatutukana, mtasema, mtazalilisha, mtatutisha, tutaendelea kusema. Lakini nyewe Tanzania hivi, kinachofuata sasa hivi kwa uoga huu, don't get surprised siku moja wake zenu kwa beneficial China. Nakwambia, kwa sababu hawana solution yoyote ya maisha ya watu. Wangekuwa na solution, Maria, so hiyo nchi ina population ya over 60 million.
Ndio.
Una population kubwa. Una mito, una maziwa, una bandari, una madini, una natural resources. Ila umekosa kitu kimoja tu.
Mhm.
Umekosa human capital, thinkers. Nao human capital ambao walitakiwa wao ni watu ambao hao nchi zilizoendelea huwa zinachukua watu hata katika mataifa mengine. Ba tusaidieni kutoka hapa tulipotoka.
Ndio.
Unaita masio mbalimbali duniani. Ba tusaidieni hapa tunatokaje? For the last 60 years tumeendelea kuama hapa. Tunaendelea kujenga vyoo vya shimo. Afu anaenda kufungua waziri mkuu. Anaenda kufungua makamu wa rais. Dar es Salaam. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa leo amezindua choo cha matundu 12 katika shule ya msingi Sombetini. Katika uzinduzi huo, waziri mkuu amesifu uongozi wa halmashauri ya jiji na kusema kuwa kazi hii iendelee nchi nzima na kutoa wito kwa waziri kutoa msisitizo kwa nchi. Vyoo vya kuchuchumaa mpaka leo vinatolewa msisitizo katika miaka 60 ya uhuru. Na anaenda waziri mkuu Dar es Salaam. Mwenge wazindua gesti katika wilaya, katika mkoa wa Njombe. Gesti hiyo ambayo ni ya mmiliki wake ni mbunge wa eneo hilo Bwana Deo Mwanyuka, ikizinduliwa, waziri wa afya, waziri amesema kuwa tunataka miradi kama hii, miradi ambayo itatoa ajira. Una mahali ambako unaweza ukalima mbao, ukalima kahawa, ukalima alizeti, ukalima nini, uka export dunia nzima. Mwenge unakwenda kufungua choo, guest house. Guest house na kwenda kuelezea matumizi ya condom kwenye mikesha yake. Upuuzi kabisa wa fikra. Sasa haya mambo yanakwamishwa na wananchi. Wananchi wakiamua, Maria, kesho hawa wataongea kauli za maana kuliko Yesu.
Mm. Ndio.
Kesho wananchi wakiamua kwamba we don't want anymore kuchukua his bullshit again. Mtu anasema hata kama sasa hivi mtaki mama yako bullshit. Unaongeaje? Mtu kama atake amie Burundi. How can you speak like that? Anavyosema narudia tena, unarudia nini wewe? Nenda na mama yako Burundi na mke wako. Don't speak like that. This is humiliation for the country. Unawezaje kuongea kauli kama yani sisi ni wakina nani kwako yani?
Mm.
Anyway, who do you think you are anyway? Wewe unafikiri ni nani kwa mfano?
Ndio.
Wewe unafikiri ni nani mpaka utuambie sisi tunalalamika kwamba maisha ni magumu? Unatuambia kama mtaki nenda Burundi, nenda na mke wako. Alafu tuko kimya.
Ndio.
Maria, nitarudi baadaye. Hebu ngoja nitulie kidogo.
Haya, haya, pole. Sawa. Sawa sawa. Shukran sana Lema, asante sana, umenichekesha kweli. Catherine, nashukuru bwana umepata mtandao. Mimi nataka utuambie kuna tozo gani zingine. Mimi nakumbuka ulitutajia hapa tozo tukawa tunaitikia tu. Kuna tozo gani tena zingine zinakuja jamani?
Habarini, habari Shangazi Maria na wote space.
Nzuri. Karibu.
Nimehangaika na mtandao mpaka nilikuwa nimeanza kusinzia. Excuse my voice.
Pole, pole, pole. Karibu sana.
Kwa kweli hii ya benki ya caught by surprise.
Ndio. Ni mpya.
Hii tozo ya ni mpya, lakini nashangaa sikuiona kwenye nani, sikuiona kwenye budget, sikuiona kwenye budget.
Inawezekana wamechomekea.
Kesho nitajaribu kurudia niweze kuangalia, lakini kwa kweli hii sikuiona na mimi nimeshangaa.
Sasa kabla sijaendelea, na mimi imebidi nijicheke. Nimeangalia, si nimeingia kwenye akaunti yangu kuangalia mini statement, nimekuta na mimi tarehe 16 nimekatwa 48,550. Yani transaction moja imeandikwa government levy and I'm like, so oh, this is real, eh? Jamani,
Pole pole sana.
asante. Kwa hiyo na mimi
Hebu tueleweshe vizuri hivi hii government levy ya kuingia mpaka kwenye benki huko na kuanza kuingia kwenye akaunti za watu hivi imekaje?
yani kwa kifupi, huu ni uporaji, huu ni uporaji kwa sababu yani you cannot double tax. Yani Tanzania tuna tax kitu kimoja more than once or twice, kwa sababu unapozungumzia pesa ambayo iko benki, source yake inaweza kuwa ni pesa ambayo imetokana na biashara, pesa ambayo imetokana na labda mshahara, au pesa ambayo imetokana na zawadi au gratuity au income ya namna hiyo. Sasa kwa mfano pesa inayotokana na mshahara, tayari kule mshahara wako umeshakatwa PAYE pamoja na kodi nyingine na makato mengine, umeshakatwa tayari PAYE, unaingizwa benki, unaenda tena kukatwa tena hiyo government levy, imagine. Alafu unakatwa,
Na hiyo government, sorry, na hiyo government levy, mi kitu ambacho sijaelewa, naona watu wanakatwa, unakatwa labda kwa mazingira gani? Kwamba tu ipo kwenye account?
unajua kuna hapa katikati kuna kinani kimoja kilikuwa kinasambaa kileaflet hivi kwamba hizi ni charges za nani, hizi ni charges za benki. Sikuelewa kwa sababu kalikuwa tu ka single sheet moja tu ikawa inazunguka inazunguka. Hii nikasema hii ni nini? Mbona hiki kitu hakieleweki? Kumbe hayo ndio makato kutokana na pesa ambayo itakuwa iko kwenye akaunti yako, kila transaction ambayo utakuwa unaifanya ukiwithdraw either kwenye ATM au kwenye wakala. Sasa unajikuta hiyo pesa imekatwa PAYE kama ni mshahara au kama ni ya biashara, ina maana umeshalipa kama ni corporate tax au kama ni tax nyingine ambayo unatakiwa kulipa. Una draw ile hela, ukimtumia mtu M-Pesa unakatwa, yule mtu akipokea unakatwa. Kwa hiyo unakuta source moja ya income inakatwa hata mara tano mara sita, ambayo sio sahihi. Yani huu ni unyang'anyi, yani serikali imeamua kunyang'anya wananchi pesa zao. Yani you cannot do that. Alafu mimi swali langu nalouliza hivi ni kwa nini serikali inakata hela mimi nikifanya transaction? Yani imeinvest kitu gani cha kwake? Eh?
Exactly.
Ehe, imeinvest ATM, imeinvest ulinzi pale, yule security ambaye anakuwepo pale, au imeinvest kuleta zile pesa pale. Yani imeinvest nini ambacho ananikata kwenye pesa yangu? Hmm? Kwa sababu huwezi kukatwa hivi hivi, yani there should be an explanation. Yani kwa nini unikate hela yangu na draw? Kwa sababu anayetoa service provider ni bank, sio wewe.
Ndio, ndio.
Na kuna pale kuna charges za bank ambazo unakatwa. Sasa wewe serikali, what have you done kwenye income yangu? Yani umenisaidia nini wakati mimi yani umefacilitate nini wakati mimi na withdraw ile pesa yangu mpaka ukate pesa? Hiki kitu kinatakiwa kipingwe. Yani hiki kitu hakitakiwi kuachiwa kabisa, Shangazi Maria. Sio sawa.
Afu sijai hata kusikia, mi sijai kusikia duniani kokote.
Yani huu ni wizi. Yani mimi sijui hii kodi yani sijui wameitoa wapi jamani. Yani hawa watu ni wezi. Lakini mimi niliwahi kusema hapa jamani, hawa watu wanataka quick fix. Na ndio maana wanatafuta vitu virahisi rahisi. Wanataka watoze kodi kwenye nani, watoze tozo kwenye miamala kwa sababu kila mtu anatumia simu. They are not investing a penny. Wanapata kodi wakiwa wamelala, wameweka mguu, wamekunja nne, wanaweka tozo nyingi kwenye petroli, kwenye mafuta ya taa, mafuta ya dizeli, kwa sababu wanajua kila mtu anatumia mafuta whether you like or not. Ile kodi wanaipata wakiwa wameweka mguu chini, mguu juu, wamekunja nne, yani wamelala usingizi. They investing nothing.
Ndio.
That's quick fix. Wanaweka property tax kwenye luku kwa sababu kila mtu atanunua luku. Hebu niambie wana invest kitu gani pale kwa wewe kununua luku? Hainvest chochote. Kwa hiyo they are doing quick fix. Hawataki kuinvest kwenye kuwekeza kuweza kukusanya kodi. Hawataki kuwekeza kwenye training, hawataki kuwekeza kwenye infrastructure, hawataki kuwekeza kwenye system ambazo zitawezesha kuwatambua walipa kodi na kuwafikia. Hawataki kuwekeza kwenye mafunzo, watoe elimu ya mlipa kodi ili mtu aweze kulipa kodi willingly. System ziko cumbersome, ukienda kulipa kodi ni kama vile unaenda polisi, yani you don't feel it, you see. Kwa hiyo wanachojaribu sasa, wameingia kwenye transaction charges. Mimi naona vitu viwili. Kitu cha kwanza, kuna kwenye microeconomics wanasema behavior of human being is not guarantee kwenye economics. Yani tabia ya binadamu haiko guarantee, sijui unaweza ukasemaje, haiko, I don't know, yani huwezi
Haina uhakika.
ya, haina uhakika, inaweza kuchange anytime.
kutokana na demand au supply au na mazingira. Sasa walivyoweka tozo za miamala, wakaweka na ile target yao ya kucollect 1.3 trillion, wakaishia kucollect bilioni 400 plus, ambayo ilikuwa 24% ya target. Pale tabia ya mwanadamu ilibadilika, kwa sababu kama mimi leo nilikuwa namtumia mtu pesa kwa njia ya simu, lakini huyo mtu naweza kupanda daladala kumpelekea kwa shilingi 400, lakini nikimtumia nakatwa 5,000, nitapanda daladala nitampelekea, au nitachukua bodaboda 1,000 nitampelekea. Kama nilikuwa namtumia kwa simu, nitaacha, nitamtumia kwa wakala au kwa njia ya benki au kwa njia yoyote ile, ili kukwepa makato. Kwa walivyoona wananchi wamebadilisha tabia, wameanza kutumia zaidi zaidi banks, na mliona jinsi ambavyo hizi huduma za uwakala zilivyo mushroom. Nadhani mliona kila mahali sasa hivi unakuta wakala. Yaani mimi hata ukienda kule Serengeti kijijini kwetu kuna wakala wa NMB.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni alternative, na mara tabia ya binadamu ikabadilika, wakaanza kutumia nini?
Mhm.
Wakaanza kutumia mawakala wa bank. Sasa Mwigulu na hiyo timu yake wameona, aha, kumbe wamerudi benki, sasa ngoja tuwafuate huko huko walikohamia. Lakini pia hawajui kwamba hiyo tabia pia itabadilika. Yaani hiki kitu hakiwezi kuwa sustainable. Mosi, wananchi hawaelewi kwa nini wanakatwa hiyo kodi, lakini pili, so painful. Yaani mimi unanikataje 48,500? Why? Nimesikia clip moja mtu analalamika kwamba amekatwa kwanza tarehe 1 mpaka tarehe 14 Julai, I mean August, amekatwa 55,000. Amekatwa shilingi 55,000. Sasa anamuuliza yule mtu wa huduma wa NMB, nadhani ilikuwa customer service, anamwambia hizi ni pesa za tozo za miamala ambayo umefanya kwa kipindi cha mwezi mmoja na siku 14. By then hazikukatwa, ndo zimeanza kukatwa, kwa hiyo zimekatwa zote. Nani amekuruhusu ukate pesa kwenye akaunti yangu? Huo ni wizi. Eh?
Ndio.
Alafu bila information yote. Kwa nini hata hizo banks hazikutoa taarifa? Hazikutuma message? Mbona message nyingine zinatumiwa? Hizo message za sensa wanatuma. Kwa nini hawakutuma kutakuwa na mabadiliko 1 2 3? Yaani kwa kifupi, hii serikali ni nyang'anyi, serikali ni serikali ya ambayo imekosa ubunifu, imekosa creativity, haifikirii wananchi maisha ambayo wanaishi, wanajifikiria wenyewe, serikali ya kibinafsi. Yani sijui, yani nashindwa hata kuelewa, yani this government sijui ni aina gani ya government. Sasa niseme jambo kwamba
Ndio.
wote tunatambua kuna, yani ni wajibu wa wananchi kulipa kodi, lakini sio wajibu wa serikali kufanya ubadhirifu wa fedha za wananchi au embezzlement au matumizi ya anasa. Kwa mfano, ukiangalia kwenye bajeti ya Mwigulu wakati anasoma alisema bilioni 550 zinatumika kwenye usafiri, kwenye magari, mafuta na nini. Na akatoa mfano kwamba dereva anaenda Dodoma by road, labda kama ni waziri au ni katibu mkuu au ni whoever, yeye anapanda ndege, alafu gari linatangulia linampokea airport. Hayo ni matumizi mabaya, na akasema atafanya nini? Atayadhibiti. Na kuambia hivi, Shangazi Maria, hivyo vitu vinaendelea. A month ago mimi nilikuwa Arusha.
Ndio.
Kuna katibu mkuu dereva wake alitangulia na gari, yeye akaja na flight. Na nikamquestion, nikamuuliza hili jambo lilisemwa na waziri 1 2 3, inakuwaje wewe una fly alafu dereva ametangulia? Hivi kweli mtaenda kukata cost au zilikuwa ni siasa? Akasema hicho kitu hakiwezekani. Mimi siwezi kuja hapa, siwezi kuja hapa nianze kuhangaika, si kutafuta gari, lakini pia kuna issue ya security, huwezi tu kupanda gari tu na nini.
Mhm. Ndio.
Lazima niwe na msaidizi wangu, kwa dereva anatangulia na msaidizi wangu. Akaanza na mtu na ni pompous, yani huyo katibu mkuu. Kwa hiyo hicho kitu hakiwezekani. Kuna levels wanaweza kufanya hivyo, lakini mimi siwezi. Yani hicho kitu is not practical. Kwa hiyo unaona kabisa wale wahusika ambao ni viongozi hawana nia ya dhati ya kweli kuwasaidia wananchi kwa kupunguza hizi luxuries na matumizi ambayo hayana msingi. Umeona eh? Na kurudi ilikuwa hivyo hivyo, dereva ameondoka a day before, akaja akampokea tena huko Dar es Salaam. Sasa you can imagine, yani ni cost mara nyingi, sijui mara ngapi. Lakini ukiangalia pia wao serikali wanaona ni wajibu wa mwananchi kulipa kodi, which we agree, lakini hawakumbuki kwamba ni wajibu wao kuhakikisha wanatumia pesa za umma kwa kupata taratibu.
Mara nyingi sana.
For example, kwenye ile hotuba ya waziri alisema kutakuwa na ukarabati wa viwanja 10 vya michezo, lakini viwanja 10 vya michezo ni vya CCM.
Yani how do you account pesa za umma kwa kwenda kutengeneza nani viwanja vya chama? Lakini tunakumbuka pesa zilizotoka kwenda kujenga uwanja wa Chato hazikupitishwa na bunge. Nani anajua hizo pesa zilifuata utaratibu, zilitumika ipasavyo? Nani anayejua pesa ambazo Magufuli alikuwa ananunua ndege kwa cash zilikuwa zinatumika vizuri? Lakini kwa nini?
Na zilikuwa zinatoka wapi exactly?
Yes, lakini kwa nini Vote 20 haikaguliwi? Eh? Hii Vote 20 wanasema sijui hii ofisi ya rais huko Ikulu, kwa nini haikaguliwi? Nani anajua hizo pesa ambazo zinaenda Ikulu ni pesa gani, zinatoka wapi na zinatumikaje? Kwa hiyo serikali inasahau kwamba yeye, serikali ina wajibu wa kutumia pesa za mlipa kodi vizuri kama ambavyo mwananchi ana wajibu wa kulipa kodi. Sijui wanajisaulisha au vipi. Lakini pia nani alikuwa anajua kwamba mwaka 2021, mwaka 2020 Magufuli amekufa mwaka 2020 Septemba, kuna ilikuwa ni dola milioni 23 zilienda kulipa deni, ndege zetu zilikamatwa.
2021.
Nani anajua kama pesa zilitoka wizara ya zilitoka hazina na nyingine zikatoka wizara ya uchukuzi? Nani anajua? Na ukisoma CAG report, kwa sababu hatusomi, wanasema kwamba ni mkataba ambao ulivunjwa na ulivunjwa na Magufuli akiwa waziri wa ujenzi.
Ndio.
Lakini ulivunjwa na Magufuli, lakini pia kuna kiwanja kilinyang'anywa na wizara ya ardhi. Eh? Ndege zetu hizi Airbus ambazo zimekuja wakati huu wa Samia zilishikiliwa. Zilishikiliwa kule, ikalipwa dola milioni 23. Nani anajua? Sasa hii ni embezzlement.
Hakuna.
Hii ni embezzlement.
Ndio.
Kwa hiyo unaposema siasa na uchumi na viongozi, hapa hamna viongozi. Yaani rais unawezaje ukafanya ili jambo la siri, hela zote hizi, wakati hakuna maji, hakuna madawati, hakuna dawa hospitalini, hakuna kila kitu. Yaani hamna kila kitu katika nchi. Alafu unafanya vitu kama hivi. Hivi ni vitu vingapi vinafanyika hatujui. Na hivyo ni vichache ambavyo CAG amefanya nini? Ameweza kuvizungumza. Lakini mambo ni mengi sana. Sasa ukiangalia kwa mfano, kuna mtu anasema mbona kuna nchi nyingine wanalipa sana kodi. Marekani inalipa sana kodi. Sasa Sweden ni nchi ya pili duniani kwa wananchi wake kulipa kodi. Yani they wana tax highly to their citizen. Lakini wale watu they are happy kulipa kodi kwa sababu wanapata huduma zinazostahili. Ukiangalia huduma zao za afya ni first class. Hata chizi, eh? Hata ombaomba, hata nani akidondoka barabarani anakuwa airlifted kama inatakiwa awe airlifted. Hebu niambie hapa ni nani anaweza kudondoka barabarani akawa airlifted?
Thubutu.
Hayupo. Ni hao top classes, eh? The dynasty. Afya, elimu, security wao ni namba moja priority. Sisi hapa watu wanapotea, yani watu tunalipa kodi alafu watu wanapotea, hakuna majibu, eh? Sasa wale watu they are happy kulipa kodi kwa sababu wanaona faida na mafanikio katika nchi yao, vitu vinaenda. Kwa mtu unalipa kodi, kama unalipa kodi na watoto wako wanasoma shule za serikali na wanapata elimu nzuri sawa sawa na private, yani wewe kumpeleka mtoto wako shule ya private ni option, lakini quality ya education inafanana. You see? Sasa watu lazima walipe kodi. Sasa sisi kwa nini tunalipa kodi? Tuna faida gani kama hatuna umeme, hatuna maji, hakuna chochote? Yani leo tunaambiwa tutakaa sijui tarehe 22 mpaka tarehe 25, sijui wanatengeneza kitu gani kwenye mtambo wa Ruku, hakuna, hautaweza kununua Ruku. Kwa hiyo ununue umeme unaotosha. Sasa unawezaje kununua umeme unaotosha Mtanzania wa kawaida ambaye salio lake la 10,000 anakatwa hela yote? Anawezaje kununua umeme wa siku zote? Akiweka hela shilingi 1,000 kwenye kununua luku, anakatwa, hapati luku yoyote, hapati unit, hapati sifuri. Alafu unasema utakarabati huu mtambo kwa siku 4, alafu ununue, mtu hutaweza kipindi hicho kununua luku. Hiyo ni serikali, wanajiita serikali ya wanyonge. Sasa unaenda kuangalia ubadhilifu ambao uko kwenye CAG report 2020 na 2021, trilioni 5.8 zilipotea. Yani queries, thamani ya audit queries kwa mwaka wa fedha uliopita ni 5.8. Mwaka 2019 2020 ilikuwa 3.5. Unaweza ukaona hiyo increment. Hivi hizi hela zote zinazopotea tunaendaje kukopa 1.3 trillion? Eh? Sijui kutoka IMF. Tunawezaje kwenda kukopa 2.4 trillion kutoka IMF? Kwa nini tusizibe hizi loopholes hizi tuweze kuzipata hizi 5.8 trillion? Hivi kweli tuna haja ya kukopa kweli? Yani tukijiuliza, yani kwa mfano, do we really need to borrow?
Yaani kama unaweza tu watu 18 wakafanya ubadhirifu wa 5.8 trillion, alafu tunaweza kukopa 2.4 trillion kutoka IMF, tunakuja kulipa mpaka vitukuu vyetu vitakuja kulipa huu mkopo. Why? Tuende kukopa trilioni 3, trilioni 3 kwenda kujenga sio reli ya kati, sio kujenga bwawa, wakati unapoteza trilioni 5.8 kwa mwaka mmoja. Are we really serious? Hivi tuna akili? Msemo wa Mheshimiwa Lema nimemsikia hapo, hatuwezi kufikiri. Yaani watu ambao tumewapa mamlaka, tumewapa madaraka waweze kuonyesha direction na vision ya nchi, hawawezi kufikiri kabisa. Yaani uwezo wao wa kufikiri ni mdogo sana. Hawa watu wamechoka, wakae pembeni, watu wengine waingie waweze kutoa majawabu kwa matatizo ya Tanzania. Lakini nimalizie kwa kusema hivi. Kila siku utasikia unasema deni himilivu, deni himilivu, deni himilivu.
Ndio.
Bado tunakopa, sijui tuko kwenye asilimia 38 ya GDP, sijui ni hivi. Nauliza, nani anaelewa hizo data? Yaani hivi kuna Mtanzania anaelewa unapomwambia deni himilivu? Kuna Mtanzania anaelewa? Yaani Mtanzania wa kawaida, labda hata wewe Shangazi Maria nikuuliza. Hivi wakisema deni ni himilivu, mpaka sasa hivi tumekopa asilimia 38 kwa gross domestic product GDP au kwa pato ghafi la taifa, unaelewa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi Mtanzania wa kawaida anaelewa hicho kitu mpaka wanamwambia hizo figures?
Ni ngumu.
Ni ngumu kuelewa. Alafu hivi tunawaaminije hawa watu ambao wameweza kutudanganya kwa miaka 5 6, kutuambia kwamba uchumi unakuwa kwa asilimia 7 na uchumi wa kati?
Na ni uchumi wa kati.
Leo wanatuambia uchumi umeanguka na watuambii nani aliuangusha, wanatuambia unakuwa kwa asilimia 4.4. Tunawezaje kuwaamini kwamba hizo data wanazotupa za 38% to GDP, debt ratio to GDP ni 38%, kwamba ni za ukweli na sio uongo na sio manipulative, kama waliweza kutumanipulate? Na ni the same same people. Alikuwa waziri wa fedha ni waziri wa sasa hivi ni makamu wa rais. Aliyekuwa makamu wa rais ni rais.
Ndio.
Aliyekuwa waziri sijui wa kitu gani sasa hivi ni waziri wa fedha. Yaani wote walikuwa kwenye hiyo cabinet. Tuna uhakika gani hizo data wanazotupa ni za ukweli kama tuliweza kudanganywa kwa miaka 5 6? Yaani tutawaamini vipi? Lakini je, mwananchi wa kawaida anaelewa unavyomwambia deni ni himilivu? Yaani anaelewa? Kwa mimi kwa lugha rahisi, deni himilivu lazima liwe reflected kwa maisha ya mwananchi wa kawaida, aweze kumeet basic needs, ndio deni ni himilivu.
Ndio.
Huwezi kusema deni himilivu unamkata tozo mtu kwenye muamala, unamkata tozo mtu kwenye ATM, unamkata tozo mtu anaponunua luku, unamkata tozo mtu anapofanyaje, anaponunua mafuta, tozo zaidi ya 22, unamkata tozo mtu kila mahali, kila mahali unamkata tozo mtu. Yani labda tozo ya kupumua ndo bado hatujapewa. Kila mahali. Yetu tunasema deni ni himilivu. Deni ni himilivu wakati mwananchi hawezi kuafford 3 course meal. Deni ni himilivu natakiwa liwe reflected kwenye maisha ya Mtanzania. Aone kabisa deni ni himilivu. Deni ni himilivu, unakusanya trilioni 18 kama mapato yako ya ndani. TRA mwaka jana imekusanya trilioni 18 mpaka April kama mapato yako ya ndani. Unachukua trilioni 9 unaenda kulipa mkopo. Nusu ya makusanyo yako. Nusu ya makusanyo yako unaenda kulipa mkopo.
Ndio.
50%. Unaenda kulipa mkopo, unasema deni himilivu. Wakati hizo hela zilitakiwa zisaidie kuboresha uchumi wa ndani.
Ndio.
Kuofa social services, kuhakikisha watu wote wana bima ya afya, watu wana maji, watu kuna dawa hospitalini, kuna barabara, kuna miundombinu, kuna umeme, kuna kila kitu. Wewe unasema deni himilivu, huwezi hata kulipa mkopo, unakopa mkopo kulipa mkopo. Hilo deni ni himilivu.
Ndio.
Hivi sisi Watanzania ni wajinga eh? Alafu watu wanaimba mama anaupiga mwingi. Mama hawezi kuupiga mwingi, hawezi kuimba mama anaupiga mwingi kama watu wanalala njaa, kama watu wanalia na tozo. Yaani hiyo that's a very wrong narrative. Huwezi kumfanya rais akawa popular kwa kwenda kwenye mechi ya Simba na Yanga na kubeba mabango. That's a very wrong narrative.
Ndio.
Unamfanya rais awe popular kwa
Halo
Ndio.
kutatua matatizo ya wananchi.
Maria,
Yes, sema.
hebu namuomba ni mpozi Catherine kidogo, nataka kutoka, nataka niongelee swala la kwamba hii comparison ya tax payment kati ya hizi nchi zilizoendelea na Tanzania ambako wamekuwa wakitoa mfano.
Yeah.
Muombe Catherine samahani kwa sababu nataka kutoka, nitakuwa naweza kusikiliza lakini sita nina toka moja naingia hadi alafu naomba tu niseme hichi kitu kwa kidogo tu alafu niweze kurudi kama okay.
Ndio. Utashinda kuchangia. Sawa.
Catherine ameongea vizuri sana kuhusu kodi. Kuna hii lugha Ya wanafanya analysis ya hizi tax tariff za nchi zilizoendelea, wanasema angalia Marekani ama Canada ama Scandinavia wana kodi nyingi kuliko sisi. Maria, ukikaa Canada kwa mfano ukagundua kulipa kodi una feel obligation kuliko kudaiwa kodi, kwa sababu unaona tax inavyofanya kazi. Sasa niliongea kwa uchache sana. Mimi Maria, kwenye muda mchache ambao nimekuwa hapa, actually kimsingi ninajifunza sana jinsi ambavyo government ina operate na jinsi ambavyo hizi misingi ya mifumo yao na taasisi zinavyo operate. Ontario, Canada, yani province moja ya Ontario ambayo ndo ina Ottawa, kama mkoa ambao ndo ina Ottawa, sijui ni kubwa kuliko Tanzania maybe.
Ndio, kama mkoa.
Canada ni ya pili kwa ukubwa duniani.
Ndio.
Ontario, province moja ya Ontario nafikiri ni kubwa kuliko Tanzania ama iko tu Tanzania. Canada yote yote imeungwa kwa reli na kwa lami. Hakuna mahali anakaa binadamu Canada. Hakuna lami, hakuna umeme, hakuna maji, hakuna gesi, hakuna proper Maria, proper huduma za afya. Catherine ameongea hapo. Maria, hapa mtu akianguka barabarani,
Ndio.
homeless, atapata attention ya gari tatu ama nne: police, fire, ambulance truck na ambulance ndogo. Homeless mmoja akianguka barabarani anapata attention ya watu kama 40. Kuna institution zinazodili na mambo ya akili za binadamu, frustration, depression. Unataka kufanya biashara nchi iwe ni mgeni, kuna institution inalipwa na serikali, kazi yake ni kukuassist kufikia malengo yako, kuanzia kuandika business proposal, kufungua kampuni, mambo ya tax na kukusaidia kufanya mpaka kufaili mpaka tax if necessary. Wanalipwa na serikali kwa sababu ya entrepreneurship empowerment. Kwa hapa kodi unaiona, hakuna mtaa ama kata ama kitongoji akina mahali pa sports center, aidha ni basketball, ni football, ni soka, ni library, public library. Hakuna. Umeme na maji kukatika, wasifanye comparison kabisa. Unaweza ukafikiri umeme umeumbwa hapa. Sijawahi kuona mimi umeme ama maji imekatika kwenye nyumba ambayo mimi nakaa toka nimekuja. Mpaka unaweza ukamisi hivyo vitu, unaweza ukamisi hivyo vitu. Kwa hiyo wakifanya comparison ya ukubwa wa hizo taxi, wafanye comparison ya maendeleo ya hizi nchi, wafanye comparison. Unaongelea Sweden, Maria, Sweden nafikiri Finland ni ya kwanza duniani kwa happiness index. Hizo Scandinavia zote unafahamu Maria zinaongoza. Wewe unafahamu Scandinavia country Maria. Mimi nimeenda Sweden, Stockholm. Wewe unafahamu Scandinavia country.
Ndio, ndio.
Unafahamu maisha ya watu.
Naifahamu. Ndio.
Kuna system za mabenki hapa. Mtu yoyote ambaye anafanya kazi kwenye private sector ama wapi ana qualify mortgage ya gari, akiongezeka kidogo ana qualify mortgage ya nyumba. Kwa actually ukikuta mtu ana nyumba, ukakuta mtu ana gari, ni mtu ambaye amechagua, mtu kachagua, lakini system imeprovide tools zote zote kabisa za watu kuweza kuaccess loans with low interest. Mikopo inakopwa kwa 2%, 3%, 1%. Mikopo una nchi ambayo inakopesha wafanyabiashara kwa 15% to 20%. Yani maana yake ni kwamba you work for the banks. You work for the banks. Sasa wanapojaribu kufanya comparison ya tax, waje waangalie na maendeleo ya hizi nchi huku, waangalie maisha ya watu, furaha ya watu, waangalie when watu wanamani, yani waone ile pursuit of happiness ambayo inamaanisha kwenye maisha ya watu. Huwezi kukwepa kodi hizi nchi. Waangalie universities, mashule yao, elimu ya private ya ICT na elimu inayofundishwa shule ya kawaida ya public are the same. Different inaweza ikawa either hii is more private na hii ni public school, ni same. Watoto wanapata, kama mtoto ana kipaji cha basketball, hatakuta shuleni kuna ground ya basketball. Kama ni footballer atakutana, kama netball, kama tennis, kama ni nini. Shule zina provide kila talents Ambayo mtoto anaweza akawa sio mzuri kwenye history ama English kuwa mwanasheria, lakini mtoto akawa ni athletes. Sasa comparison ya hivi vitu pengine wangekuwa wanaifanya kuangalia na mazingira hizi nchi zimejengwa. Angalia barabara, angalia reli, angalia infrastructure ya miji. Kila nyumba ina postcode, kila nyumba ina namba, kila nyumba ina postcode, kila nyumba ina namba. Mail, barua zina function kwa postcode. Yaani ukiangalia mifumo inavyo function, polisi ukipiga 911 ukapokelewa, unaita ambulance. Listen, fire ni less than 10 to 5 minutes, fire wameshakuja kwako. Polisi ni less than 5 to 10 minutes wameshakuja. Na mpaka kuna polisi sasa hivi ambao ni psychology police. Ukishasema tatizo ni hili, hawaji wale polisi ambao wanakuja kwa offer service, wanakuja polisi vile vile kwa ajili ya counseling. Kuna huduma za jamii zimepewa kipaumbele kuliko the way unavyoweza kuimagine. Maisha ya watu wako protected. Mtu mmoja akidondoka barabarani ni governor wa eneo hilo ama ni mayor wa eneo hilo, ataongea, atatoa statement kuelezea umma what's happened. Sasa hayo ndo unaona matumizi ya fedha, matumizi responsibility ya serikali katika fedha ya umma. Hasa hata wangekuwa wanakusanya 50% ya gain yote wanaopata watu. Maria, una hapa hakuna hizi nchi zilizoendelea unaweza ukatafuta changamoto katika masuala basic ukaikosa, kuhusu elimu, kuhusu ukienda hospitali wana infrastructure zote za kufanya diagnosis, watakwambia unaumwa nini. Daktari sio lazima uende hospitali, mnaweza mkafanya Zoom meeting na daktari na inakuwa recorded, na kama uriziki unaweza ukaapili. Ukiangalia kwenye transport sector inavyo function, ukiangalia kwenye Maria, wakifanya comparison ya kodi kati ya nchi zilizoendelea na Tanzania, hizi nchi hata mtu angelipa 70% hiyo kodi unaiona.
Ndio.
Mtoto wako atacheza barabarani agongwe na toyo.
Ndio.
Kila mtaa wameweka sports area, kuna library, usiku kuna mataa wanaotaka kwenda kama ni sama kucheza mpaka usiku, protected. Protected. Hospitali, maduka ya madawa, I mean, ukiangalia nchi nzima hii kwa mfano, watu wana health card ambapo anaweza akapimiwa vipimo 99% bure, 99% bure vipimo. Ama vipimo sijui unatoka unakuja hapo nyumbani unaambiwa 500,000, 600,000. Hapa mtu ambaye ni permanent residence ama watu ambao ni citizen ni almost free. Sasa hivi vitu vyote vinafanya. Ukiangalia sheria za kazi, mfanyakazi anavyokuwa protected na sheria. Hizi nchi zimetunga mpaka sheria, bosi haruhusiwi kupigia baada ya kutoka kazini. Ukiangalia inflation jinsi ambavyo wanaikaba, ukiangalia climate change ambavyo wanajaribu kupambana. Canada kwa mfano, mwaka huu nimemwona Trudeau anasema, wewe niambie Canada ilivyo green. Mwaka huu wana plani, mkakati wao wa kukabu issue ya mazingira, wameweka wameset aside, wanataka kupanda miti bilioni 5, 5 billion trees. Najua Canada inaongoza kwa miti mingi duniani, na bado Canada wakikwambia leo saa 10 kutakuwa na mvua, mvua kweli itanyesha saa 10. Bado hali yao, bado mazingira yao hayajaharibika kwa kiwango kikubwa, yako intact kabisa kabisa kabisa. Sasa hiyo ndio nasema kodi inafanya kazi. Kodi zinafanya kazi. Kodi, watoto empowerment ya skills, watoto kufundishwa vitu, I mean empowerment of skills, society nzima, watu wenye shida mbalimbali, matherapist ambao wanalipwa na serikali. Hizo ndo kodi zinafanya kazi. Angalia ustawi wa jamii hapo unafanya nini? Watoto wa mitaani wamelala barabara zote nchi nzima. Ustawi wa jamii unafanya kazi gani? You could expect ustawi wa jamii wao wanafanya kazi kubwa zaidi ya kusaidia watoto. Lakini wachana watu walio barabarani. Kuna mental health problem Tanzania kubwa vibaya sana kwa sababu ya frustration ya maisha. Hali ni mbaya, basic yenyewe ni issue, vitu basic ni issue. Kwa hiyo wanapofanya comparison, wafanye comparison, waangalie pia na success ya matumizi ya kodi katika mataifa yaliyoendelea. Waseme tu mbona Scandinavia hivi? Tena you don't touch Scandinavia kabisa, na hizo Finland, Denmark, Iceland, hizo nchi ziko mbali kabisa. Wao waongelee tena barabara. Hizi nchi haziongelee tena barabara, haziongelee tena reli, haziongelee nini. Zinaongelea namna ya kufanya human empowerment, welfare za watu, vacation. Ndio maana hapa nchi nyingine likizo wanalazimishwa, go and spend, go and enjoy, go and relax. Wanalazimisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamefika kwenye level ya juu ya mafanikio kuhusu maisha ya binadamu. Kwa hiyo nilisema niseme hilo ili wakiwa hapa wanasikiliza wasio wanafanya hizo comparison, wanachukua taarifa za tax huku, wasema angalia kwa mfano Canada, wana hii, wana hii, wana hii, wana hii, na hii. Hiyo kodi utaiona. Mikopo tu yenyewe kwa mfano loan. Ukitaka kwenda kuchukua mkopo kwa ajili ya project 3%, 2%, 4%, 1.5%.
Hiyo ni mikopo kwa ajili ya investment na project. Tanzania 12% mpaka 20%. Unafanyaje biashara? Na taasisi za Tanzania, ukitaka kufungua biashara leo moja ya hoteli ya kitalii, leo moja, I tried Maria, leo moja ya kitalii unaweza ukakata document zaidi ya 40. Hapa unafungua kampuni ukiwa nyumbani kwako, unafungua, una communicate na CRA ukiwa nyumbani kwako, unaanza yani, hapa mtu anafungua kampuni akiwa nyumbani kwake, anapata credit card ya kama CEO ya dola 10,000 automatically bila hata kufanya deposit ya shilingi dola 5,000 ama dola 2,000 kwenye akaunti yake. Maana yake integrity na credibility kwamba huyu kama amefungua kampuni, huyu anaweza. Benki wanakutafuta usiku na mchana kukaa vikao, idea gani ulionayo tu, wakiona hii idea ni kubwa wanakupeleka hapa. Startups, kuna fund zimetengwa, kuna innovation ministry kwa ajili ya kunyanyua watu ambao ni startups. Sasa hayo ndio matumizi ya kodi katika nchi zilizoendelea, sio nyie ma VX na kwenda kwenye bonanza. Asante Maria.
Asante sana Lema.